Tunasalia Shakahola. Idadi ya maafa inazidi kuongezeka huko Shakahola Kilifi baada ya miili 26 kufukuliwa leo. Kufikia sasa idadi ya wafu imefika watu 73, serikali ikisema itachukua hatua kali dhidi ya wahusika wote wa uhalifu huo. Rais William Ruto amesema imani ya dhehebu hilo ni sawa na ugaidi na kutumia dini kuwashawishi watu kisha kutekeleza mipango yao ya uyahawani. Kevin Mutai pia anaarifu kuwa wakuu wa usalama akiwemo inspekta mkuu wa polisi ni miongoni mwa wale waliozuru eneo hilo. Ni taarifa ambayo inapikapikwa na Kevin akiwa kule Shakahola, lakini kwa sasa nikufahamisha hii, muungano wa makanisa wa Kenya Evangelical Alliance umejitokeza kukashifu shughuli za Paul Mackenzie katika eneo la Shakahola, huku wakidai kuwa mwaka 2019 walimshtaki Paul Mackenzie kwa polisi kwa kile walichodai ni injili potovu, lakini akaachiliwa kwa bondi. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anaarifu zaidi.
Ainuliwe Yesu.
Mchungaji Paul Mackenzie kutoka Shakahola amegonga vichwa vya habari kwa siku kadhaa kutokana na injili potovu. Lakini cha kushangaza ni kuwa mchungaji huyo aliwahi kushtakiwa na muungano wa kiinjili wa Kenya EAK mwaka wa 2019.
Sisi kama kanisa, ripoti ya Mackenzie ilitufikia 2019 na ilitufikia wakati tulikuwa na mradi Malindi tunaotekeleza kuhusu watoto. Tukaletewa habari za kuwa kuna watoto wengine hawaendi shule. So sisi tukachukua hatua, tukapeleka ripoti kwa Children's Officer Malindi, ambaye pia alichukua hatua nzuri na akahakikisha kwamba watoto wale wanarudi shule. Polisi waliweza kuchukua hatua, wakahakikisha wale watoto wengine ambao pia hawajarudi shule warudishwe shule. Na hapo Mackenzie pia aliweza kukamatwa akapelekwa rumande. Baada ya muda usiokuwa mrefu aliachiliwa na bond.
Lakini je, ni wakati makanisa ya Kenya yadhibitiwe? Mwaka uliopita katika harakati za kampeni za urais, Mama Ida Odinga alinyooshewa kidole cha lawama kwa mada hii ya kudhibiti makanisa.
All those people must be trained so that we can get quality, even if there are many, we get quality of what they are teaching. Some of the churches you go into and you think you are in a mad place. I'm sorry. I'm sorry to say that. But let us have quality organization called churches.
Maaskofu wenyewe wanaashiria kuwa tayari makanisa ya Kenya yana udhibiti wa kutosha, wakielekeza kidole cha lawama kwa serikali.
What is not there is more enforcement. Enforcement where people do wrong, the penal code should just be applied to them and be punished just like any other citizen and like any other institution.
Pia wanataka hatua kali kwa wachungaji wengine nchini ambao wana ufuasi na hawajulikani ikiwa wamepitia shule ya theolojia. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
Nao wabunge wa Azimio sasa wanataka inspekta mkuu wa polisi Japhet